Nina uthubutu na zaidi ya kuthubutu kwamba ninaweza kuleta timu yangu hata kama iwe saa 8 za usiku. Narudia kusema mpira leo umechezwa, narudia kusema Yanga dhidi ya Mtibwa, kipindi cha kwanza ball position sawa 51 kwa 49. Kipindi cha pili na hivyo hivyo. Maana yake nini? Kwamba Yanga bado hajaonyesha kwamba ana ubora kiasi gani dhidi ya nani? Ya Mtibwa. Lakini bado kuna uzembe mdogo mdogo Mtibwa ambao walionyesha, ambaye naye pia wangekuwa wako vizuri na umakini nao pia wangepata goli. Ila mimi ninachowapongeza Yanga Africa ni kitu kimoja tu leo. Magoli yao, aina ya magoli yao ni magoli bora sana.
Sema shikamoo Yanga. Sema shikamoo Yanga.
Basi.
Sema shikamoo Yanga. Sema shikamoo Yanga kwanza.
Mohamed Hussein anafunga leo, Malaika.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, Mohamed Hussein sio anafunga tu leo. Najua Mohamed Hussein mchezaji mkubwa. Mchezaji ambaye sio kwamba hafahamiki. Sawa, ila lazima mfahamu kwamba sisi Yanga na Simba ni kama ni asili. Mwenye asili aache asili, akiacha asili ana akili. Sasa anapotoka katika himaya yetu, sawa, na mtoto akitoka kwa kejeli, baba hawezi kumpa kusema go ahead, hapana. Atamruhusu lakini kishingo upande. Sawa. Kwa maana yake nini? Mimi ninachosema sio Zimbwe Junior ni mchezaji mbaya. Sawa. Ni mzuri. Na kufunga magoli kama yale hajaanza kwa huko Yanga Africa. Hata kama akiwa Simba Sports Club, tunaangalia goli ambalo naye pia alifunga tukiwa kule ugenini kule. Sawa. Katika michuano ya shirikisho alifunga goli bora kama lile lile. Kwa hiyo ni kitu ambacho Zimbwe Junior kufunga magoli yale sio kwa bahati mbaya. Anajaribu kudhihirisha kwamba katika akiwa kwenye pitch na katika mechi muhimu kama hizi yeye ni bora. Sawa. Yeye ni bora kweli.
Unakubali kwamba ulipoteza mali?
Akiuhalisia ni kweli. Kiuhalisia ni kweli. Yaani kueleza usicheke. Usicheke. Kiuhalisia ni kweli kwamba unajua tunaposema ukweli tuseme tu ukweli kwamba kumtoa Zimbwe Junior katika klabu ya Simba, sawa, ilikuwa ni pengo kubwa sana. Haijalishi tumemleta Mligo, lakini bado tulifanya makosa ya kumtoa nani? Zimbwe Junior. Uwezo wake, skills yake, uzoefu wake, bado ana uwezo mkubwa na uzoefu mkubwa kuliko hata huyo Mlingo. Pamoja Mlingo kijana mdogo anatakiwa apewe nafasi, lakini lazima pale baba ambaye ni captain alikuwa na hadhi kubwa alipaswa abaki.
Kwa hiyo viongozi wenu kwenye swala la football wamefeli.
Sasa hiyo no comment.
Au seme no comment.
Hiyo no comment.
Comment, hiyo no comment.
No comment.
Malaika, kiwango cha Young Africans siku hii ya leo kilivyocheza unakizungumziaje?
Kiwango cha Yanga Africa niseme ukweli, leo wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini si kwamba wameonyesha kiwango kikubwa sana, narudia kusema, ila ukiangalia hata ball position zao, sawa, ni kweli shot on target wao zimekuwa ni nyingi, shoot off target zimekuwa ni nyingi, lakini kona na vitu vingine vyote wao wameongoza. Lakini tukilinganisha na ile timu ya Mtibwa, tofauti kabisa na hata zile ball position zao ambazo wamezoesha Yanga Africa. Kwa hiyo maana yake nini? Naenda kumpongeza tu kidogo, sawa, kocha mpya ambaye tumeona kwamba Yanga Africa kama kuna kitu fulani ambacho ametofautisha yeye dhidi ya yule kocha Minuno. Sawa, yes. Ameonyesha utofauti, sawa, kwamba hata sabu zake amefanya sabu zake zimemletea matunda mazuri. Sawa. Ile goli ambayo kafunga yule mchezaji ambaye kwa ni tayari mchezaji ambaye kaingia katika sabu, lakini pia wameonyesha kuna vitu wameonyesha sana. Ndio maana nimesema kwamba huyu kocha tunamuona kwamba akiendelea kuwa hivi anaweza kuleta nao upinzani mkubwa sana katika nchi.
Unaiona Angola mtu?
Yanga amebadilika.
Anaiona Angola mtu?
Kwa mechi ya leo, msema kweli kipenzi cha Mungu. Sawa. Kwa mechi ya leo kwa kocha mpya ametambulishwa juzi na juzi kabisa nimemfuatilia, katambulishwa juzi, ina maana na kwanza ana siku ya pili. Lakini leo ameenda kuonyesha kwamba yeye ni kocha ambaye ana lakini sasa yes, ndio tunakuja hapo.
Kwa timu gani Malaika? Ameonyesha kitu gani kwa timu gani?
Lakini sasa ndio maana nimesema awali siwezi kusema hana asilimia zaidi ya 51. Kwa leo ninampa asilimia 49. Namwachia mechi zinazofuata. Sawa?
Hapo sasa umeshaanza kuvuruga.
Mechi zinazofuata akutane at least.
Umeanza kuvuruga.
Unajua nchi kuna timu ambazo ukikutana nazo unaonyesha kwamba ni kweli wewe una mwamba. Sawa, ukutane na Singida, ukutane na Azam, ukutane na mnyama Simba Sports Club. Simba
Simba wa Yuda. Mwamba.
sawa,
Ukutane na Simba mnyama.
Hebu subiri. Subiri.
Tafuta vitu vya kuzungumza. Kolo huwezi kufungwa mara sita. Bora Mtibwa ana ushindani.
Yes,
Ngoja, ngoja.
Usaliti. Alifungwa kwa usaliti, sio kwa timu.
yes, ngoja.
Hebu subiri, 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 subiri.
Yuko sahihi, ngoja.
Amefariki kwa Yanga.
Yes,
Maneno bwana.
Ngoja tumwambie.
yuko sahihi. Kama mna nukuu, ngoja watu wa Yanga, kama mna nukuu niliwaeleza kwamba Simba lazima tukizungumza tuangalie kweli yeye Yanga ametushenyenta mara ngapi?
Subiri.
Mara sita. Mimi hapa saluti Yanga Africa kwa tufunga mara sita, wala sikuwapinga, ila nimesema kwamba
Kocha leo hakupata kiwango sahihi kwa mujibu wako.
Kocha leo ameonyesha kwa kiwango chake kwa mechi ya kwanza. Siwezi kumpa asilimia 51.
Sasa kama kocha mechi ya kwanza anacheza hivi, akiwa akikaa muda mrefu na timu huoni itakuwa hatari zaidi?
Yes, marahaba.
Hatari gani?
No, marahaba. Hicho ndio kitu ambacho kidogo mwandishi wewe utakuwa na hadi mbili wewe. Ndio kitu ambacho mimi nakizungumzia hapa. Sawa, kwamba sitaki kumjaji sana leo kocha, nampa asilimia 49. Baada ya mechi mbili mbele, sawa, niangalie performance yake. Je, zaidi ya leo na ijayo itakuwaje?
Haikutishi namna ambavyo inacheza sasa?
Siwezi kutishika, lazima mfahamu pale Simba pale tuna kocha anaitwa meneja Pantev.
Ngoja, hebu unajua ngoja kwanza.
Onesha matatu, onesha matatu.
Hebu sikiliza.
Kocha matatu.
Sikiliza, unajua Malaika toka morning na kuelekeza. Leo nimeshinda na wewe kukuelekeza kuhusu football.
Ndio.
Hata for this time unazungumza umekuwa umebadilika kwamba Malaika wa Simba ameanza kujua mpira. Lakini kuna wakati unaingia unapotea, nafikiri kwa sababu ya huyu bado hajaingia darasani. Leo nadhani umekaa hapa unamwangalia kocha mpya Pedro anavyoelekeza namna mpira utembee. Umemwona kuna wakati alimuita Dumbia. Kuna wakati alikaa na Prince Dube.
Ndio.
Bwana Prince Dube, usikate tamaa. This is football. Hapo unapokuwa unakosea ndo binadamu alivyo na ndivyo tulivyoumbwa. Umenielewa? Usikate tamaa. Kikubwa unatakiwa usaidie timu ipate nini?
Matokeo.
Matokeo. Leo unapokuwa unambeza kwamba Yanga tumepata matokeo kwenye timu ndogo, Mtibwa ndio mpinzani mkubwa kwa Yanga. Na nataka nikuwadhibitishie. Kama utakumbuka mwaka 2000 Yanga imekosa ubingwa dhidi ya Mtibwa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yanga imekosa ubingwa dhidi ya nani?
Mtibwa.
Ya Mtibwa. Na unajua mpaka dakika tunaenda kama 80. Yanga tunavaa fulana kwamba tunaanza kushangilia nini? Ubingwa.
Ubingwa.
Mwisho wa siku Mtibwa anageuza meza na anakuwa yeye bingwa.
Ndio.
Sisi tunakosa ubingwa pale pale.
Ndio.
Leo tunakuja kuangalia anavyomsemea Simba ndio mpinzani halisi kwa Yanga. Simba ameshamnyima nini kwa Yanga? Simba ameshamnyima nini kwa Yanga? Swali la msingi tu.
Unataka kumaanisha kitu gani hapo?
Ngoja nikwambie. Mimi leo ninapokutana na Simba, niwe nahitaji alama tatu nachukua. Niwe nahitaji magoli nachukua. Niwe nahitaji ubingwa mbele yake nachukua. Umenielewa? Kwa Simba yeye anatafuta kipimo, yani kujijua yeye yuko sahihi, lazima acheze na Yanga. Umenielewa? Ila mimi ninavyotaka kujua mimi nimekuwa ni sahihi au si sahihi, natafuta timu kubwa. Mtibwa mimi namheshimu. Umenielewa? Leo tumekuja hapa kucheza, ni watu ambao tunajuana kwamba huyu jamaa nikienda kwa Masiala lazima atanijeruhi. Umenielewa? Nini cha kufanya? Kwanza ni mheshimu, hafu then nishambulie kwa nidhamu kubwa, na ndio hicho kilichotusaidia wachezaji wetu walivyokuwa wamepata maelekezo ya kocha mkubwa. Yule sio kwamba meneja, unajua ametoka huko nje, anakuja hapa sio anatambulishwa kama meneja. Hatuelewi, kuna wengine wanasema meneja. Meneja wanakuweje wawili ndani ya klabu moja? Umenielewa? Inafahamika. Leo Pedro anakuja anakwambia, mmesikia kuna mafunzo ya makocha yanaanza mwezi wa 11, sio? Au hamjasikia? Mwezi wa 11 mafunzo ya ukocha si yanaanza?
Bwana Uchebe, umezungumza mengi sana.
Okay, tumesikia.
Lolote la kumalizia?
Yanga bingwa.
Basi tunawashukuru.
Yanga bingwa.
Ni hivi Uchebe.